Kompyuta yako, simu yako au chochote unachotumia kuangalia kipindi hichi, na uwe tayari kuuliza maswali katika comment section yetu. Karibu sana.
Naam, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani. Tulipiga selfie hapa tukaweza kupost.
Hey. Nafikiri kwamba ni swali zuri.
Fakihi Litimba.
Usikose.
Kutoka ubalozini Ubaka.
Karibuni tena. Kama nilivyotambulisha hapo awali, leo niko na mtaalamu wa usimamizi wa miradi ya maji na usafi wa mazingira kutoka shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa maarufu kama USAID. Francis, karibu sana. Kabla hatujaingia sana kwenye mada, labda tueleze kidogo nafasi yako na kwa uchache kidogo tueleze kuhusu nafasi yako.
Asante sana Karen, na kabla sijajitambulisha na kueleza kazi yangu, ningependa niwatakie watazamaji wetu heri ya siku ya choo duniani, maana leo ni siku ya kuadhimisha umuhimu wa kuwa na choo duniani. Kama alivyotambulisha, mimi natoka shirika la maendeleo la serikali ya Marekani au USAID. Kwa majina naitwa Francis Mtitu, unaweza ukapenda kuniita Engineer Mtitu. Kazi yangu kubwa hapa ni kusimamia utekelezaji wa miradi ya sekta ya maji na usafi wa mazingira. Asante sana Karen.
Karibu sana Francis. Hapo mwanzoni umesema leo tunaadhimisha siku ya choo duniani.
Asante.
Kwa taifa letu leo tunaiadhimisha vipi, au labda kama tuiadhimishe, je, umuhimu wake ni nini?
Siku ya choo duniani inaadhimishwa duniani kote, na hii ni kutambua umuhimu na mchango mkubwa wa kuwa na choo bora na safi kinachokidhi mahitaji hasa ya kiafya. Kwa hapa Tanzania, sehemu zote, iwe mijini iwe vijijini, tunakumbushana kuwa na umuhimu wa kuwa na choo, na umuhimu wake ni mkubwa.
Mm. Mm-hmm.
Ili Tanzania tuweze kuendelea, tunahitaji watu ambao wana afya bora, watu ambao wameimarika, watu ambao hawaugui.
Mm-hmm.
Huwezi kuleta maendeleo kama watu ni wagonjwa, na magonjwa mengi yanayotibiwa katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya hapa Tanzania yanasababishwa na aidha watu kukutana moja kwa moja na kinyesi au kutokuwa na choo.
Yes.
Kwa mfano, wizara yetu ya afya ya serikali ya Tanzania imeripoti kwamba kwa mwaka tu uliopita watu zaidi ya 2,000 waliugua kipindupindu.
Mm.
Lakini chanzo cha kipindupindu ni nini? Kipindupindu ni kwa sababu watu hawatumii vyoo bora vinavyokidhi mahitaji ya kiafya na usafi kwa ujumla, na watu wengi walipoteza maisha, ambalo ni jambo baya kwa sababu tu ya kutokuwa na choo.
Mm. Usafi kwa ujumla. Mm-hmm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuwa na choo ni jambo muhimu kwa maana ya afya, kwa maana ya kuwa na watu wenye afya salama ili waweze kushiriki shughuli za maendeleo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Asante sana. Sasa tukirudi kwenye miradi, ni miradi mingapi inatekelezwa kwa sasa nchini Tanzania kupitia serikali ya Marekani?
Labda niliweke hili nalo sawa. Kazi kubwa ya sisi pale USAID ni kushirikiana na wenzetu wa serikali ya Tanzania kutekeleza miradi ya maji na usafi wa mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Ni sekta ambayo serikali ya Tanzania imejipanga vizuri.
Mm.
Serikali ya Tanzania imetengeneza mpango maalum wa kutekeleza miradi ya maji na usafi wa mazingira wanauita WSDP2.
Mm.
Katika mradi huo, serikali ya Marekani imeingia ubia wa kushirikiana nao ili tuweze kutekeleza. Tuna miradi kadhaa ambayo inashiriki kwenye mradi huo.
Mm.
Mfano mzuri ni mradi wa WARIDI ambao unatekelezwa maeneo ya mikoa ya Iringa, mikoa ya Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Mbeya sehemu kidogo, pamoja na mkoa wa Njombe.
Mm. Mm.
Mradi huu unafikia wilaya zisizopungua 20.
Mm.
Unashughulikia maeneo mengi ambayo yanahusiana na upatikanaji wa maji, inashughulikia maeneo yanayohusu usafi wa mazingira kama tulivyozungumza leo swala la choo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika wilaya 20 hizo mradi huu unahamasisha wanajamii waweze kujenga vyoo vya kisasa vinavyokidhi mahitaji ya kiafya na kuvitumia.
Mm.
Sio swala tu unajenga choo ili umuonyeshe bwana afya akipita. Hapana, tunataka watu wajenge choo Na wakitumie, maana unajua kuna wale Watanzania wenzangu wanaweza kajenga choo ili aje amuonyeshe bwana afya. Akifika kukagua sema choo cha mgeni kipo, lakini sisi tunahamasisha watu wajenge vyoo na hatuhamasishi mtu mmoja.
Choo cha mgeni. Mm.
Kwa mfano nitatolea mfano, ukienda wilaya ya Wanging'ombe pale Njombe, tunazungumzia kwamba wilaya nzima kila mtu awe na choo.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini tunataka kila mtu awe na choo? Kwa sababu wewe ukiwa na choo safi salama na unatumia wewe na familia yako, lakini jirani hana choo, unajua kwamba na wewe upo matatani, huna tofauti na yule ambaye hana choo.
Kabisa.
Kwa hiyo mradi huu unazungumzia, tunasema ni toto. Yaani nikisema toto si unaelewa bwana?
Yeah, kabisa.
Toto yani ni jumla, kila kaya wawe na choo na wilaya nzima wawe na choo.
Kwa jumla.
Kwa hiyo hiyo inafanyika kwenye hizo wilaya 20.
Mhm.
Kuna wadau mbalimbali ambao wanapata ruzuku kutoka shirika la USAID wanatekeleza miradi maeneo hayo.
Mhm. Mm.
Tunakuja swala la maji. Maji ni, watu wanasema maji ni uhai, lakini mimi nasema maji ni kila kitu.
Mm. Mhm.
Maji ni uhai, maji ni maendeleo, maji ni kila kitu unachokijua. Bila maji huwezi kuja. Nafikiri leo ulivyoamka kitu cha kwanza ilikuwa ni kutumia maji.
Kabisa.
Kama ukupiga mswaki, ulioga, ulikunywa. Kwa hiyo maji ni muhimu kwa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo miradi ya maji inatekelezwa kwenye wilaya hizo nilizozitaja kwenye hiyo mikoa.
Mm.
Ni miradi mingi kweli kweli.
Okay.
Katika muda wa mwaka jana tu tuliweza kukamilisha miradi mikubwa 16.
Mm.
Na unafikiri mradi mmoja unaweza kuwa unafikia watu wangapi?
Sijui kwa kweli.
Hujui.
Wewe ndo mtaalam hapa.
Mradi mmoja tunaojenga ukifikia watu wachache ni watu hawapungui 10,000.
Oh.
Kwa hiyo unakuta watu 10,000 kwa kila mradi ni watu wengi kabisa.
Wengi.
Ukienda kule Msowero kwa mfano, wilaya ya Kilosa, pale kulikuwa hakuna maji kwa miaka na miaka.
Mm. Mm.
Basi sisi USAID tukaenda tukazungumza na wenzetu wa halmashauri, tukakubaliana, tukaanza utekelezaji, na wananchi kwa sababu wanajua shida ya maji walishiriki vizuri, sijawahi kuona.
Mm.
Wananchi wanakuja asubuhi, wanachimba mtaro, wanalaza mabomba, na saizi wanasimamia mradi wao wa maji ambao unakwenda vizuri.
Okay.
Lakini sio Msowero tu, tuna miradi ya namna hiyo ambayo ipo kwenye wilaya zisizopungua 14 kwa hapa Tanzania, ambazo lengo letu ni kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapata huduma ya maji safi na maji salama.
Okay. Okay.
Yep.
Sasa umesema sehemu ambayo inafaidika na huu mradi kwa sasa ni Iringa, Njombe, mikoa hii ya kusini.
Yep.
Je, hii mikoa kule ndo kuna uhitaji sana au kuna upokeaji mzuri zaidi na hii mikoa mingine au wilaya nyingine ambazo ziko Tanzania watafaidika vipi na miradi hii, au kuna ramani ambayo itaenda kuwafikia na wao au wao hawatahesabika kwenye miradi hii?
Hapana, hatuendi kwenye hiyo mikoa tu niliyoitaja.
Okay.
Hiyo nimekutajia kama mfano tu, lakini tuna mradi ambao tunafanya ubia na wenzetu wa Coca-Cola.
Mm. Mhm.
Coca-Cola unajua ni shirika ambalo ni binafsi, wanatengeneza faida, lakini katika faida ile wanayopata tumeingia nao ubia. Tumewaambia katika kila dola moja wanayotoa na sisi tunaweka dola moja.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta mradi huu ukienda kule Singida, kwa mfano wiki iliyopita nilikuwa Singida, ukienda kule kijiji cha Sagala pale Singida walikuwa hawana maji kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kushirikiana kwa ubia huu kati ya Coca-Cola na USAID tumejenga mradi. Ukienda kule Rungwa, Itigi ndani kule, kutoka pale barabarani kwenda huko Itigi ni zaidi ya masaa 3, ni mbali kweli kweli. Hawajawahi kuona mradi wa maji toka nchi hii imepata uhuru.
Mm.
Lakini kwa kushirikiana Coca-Cola na USAID tumeenda tumejenga mradi mzuri pale, tumefunga pampu za sola zina supply maji kwenye kijiji kizima, watoto wanapata maji mashuleni, kwenye vituo vya afya wananchi wanapata maji. Kwa hiyo hii yote tunasema ukipata maji inakusaidia sasa kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Za kimaendeleo kabisa. Mm.
Mtoto akiwa shule atasoma vizuri kwa sababu maji yapo.
Mm. Yapo.
Mkulima atalima vizuri kwa sababu haugui kuharisha, haugui magonjwa ya tumbo kwa sababu anapata maji safi na salama.
Mm. Mama atakuwa na muda zaidi wa kuangalia familia.
Akina mama wanapata muda wa kushiriki shughuli nyingine za maendeleo.
Yes.
Tulivyokwenda kule tulikuta kina mama saizi wanafanya hadi shughuli za bustani kwa sababu maji yapo ya ziada.
Mm.
Kwa yale maji ya ziada sasa wanafanya shughuli nyingine za kiuchumi.
Mhm. Okay.
Yeah.
Hapo mwanzo ulisema wananchi wanashiriki kwenye kutengeneza zile miundombinu ya kupitisha haya maji. Je, kabla hamjafika pale na kuanza kufanya hizi miradi, wananchi wanashirikishwa kuanzia mwanzoni au ni pale tu mradi unapoanza kuwa implemented?
Labda nirudi nyuma kidogo.
Eh.
Kama nilivyosema, mradi huu mkubwa ni wa serikali ya Tanzania.
Mhm.
Wao wametualika sisi wadau wa shughuli za maendeleo tuweze kufanya nao kazi.
Mhm.
Kwa hiyo sisi sehemu ya kwanza ni Ambao tunaanzia mazungumzo ni kwenye wizara.
Mm. Mm.
Tunashirikiana na wizara, tunapanga wilaya zipi twende tukafanye nao ushirika wa kupatikana kwa huduma za maji na usafi wa mazingira.
Mhm.
Wilaya hizo zinachaguliwa kutokana na uhitaji. Kuna wilaya nyingine maji si changamoto, kuna wilaya nyingine maji ni changamoto.
Mm.
Kwa tukishachagua wilaya tunarudi kwenye wilaya sasa.
Mm.
Wataalamu wetu wanakaa na maafisa wa serikali kwenye ngazi ya wilaya, wanakubaliana, bwana, mipango ya kutekeleza mradi wa maji hapa Njombe imekaeje?
Mm. Mm.
Au hapa Kilosa, wanakwambia sisi Kilosa vipaumbele ni 1, 2, 3.
Mm. Mm.
Tunakaa nao tunashirikiana kutekeleza vile vipaumbele.
Mm.
Lakini serikali ya Tanzania ina sera ya maji. Sijui kama unafahamu ya mwaka gani, ni sera ya maji ya mwaka 2002 kama sijakosea.
Mm.
Sera ile inazungumzia wananchi kushiriki kwenye huduma za maji. Kwa hiyo sio matakwa ya serikali ya Marekani au ni matakwa ya halmashauri ya wilaya, ni sera.
Mm. Sera.
Sera inasema wananchi washiriki. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi, wanaunda kamati za watumia maji, wanachaguana nani atakuwa mwenyekiti, nani atakuwa katibu, kuna kuchangia kidogo, wanachangia nguvu kazi zao, wakichangia nguvu kazi ndo zile zinachangia kufanya mradi uwe endelevu.
Mhm. Mm.
Unajua mwananchi akishiriki inafanya mradi aone ni wa kwake, anaweza kuusimamia na kuujali.
Mm. Mm. Mm.
Maana cha muhimu sio kuwa na maji leo, cha muhimu ni kuwa na mradi wa maji ambao utatoa maji leo, kesho na kesho kutwa na kuendelea.
Kesho na kuendelea. Okay, sasa tukiangalia miradi hii inakuja na gharama. Je, zile gharama endelevu kama za kukarabati na kuendesha let's say mradi wa maji, hizo gharama zina sijui niseme zinaangukia wapi baada ya mradi kuisha?
Ndo lile nilolisema, umuhimu wa ushiriki wa wananchi ni jambo la kwanza na muhimu kuliko vyote, kwa sababu wananchi wanapaswa washiriki kwenye kubuni mradi, washiriki kwenye kutekeleza na washiriki kwenye kuusimamia.
Mm.
Tunakubaliana kabisa kwamba aina ya matengenezo fulani yanaweza kuwa ni magumu kuweza
Mm. Mm. Ni magumu na gharama. Mm.
gharama sio kubwa sana kutekelezwa pale kijijini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wananchi wanajua kabisa leo kikiharibika hiki, hiki nitatengeneza mwenyewe.
Mm.
Kikiharibika hiki, hiki tunamuita mhandisi wa maji toka wilayani aje atusaidie. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatoa pesa ya kujenga, lakini tunahakikisha tunatengeneza mfumo bora wa kufanya mradi huu utoe maji leo, kesho na siku za usoni.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo na wananchi wanachangia kidogo.
Uweze kuwa endelevu.
Ule mchango hauji hapa ubalozini. Ule mchango wanabaki nao wao wenyewe kwenye akaunti yao ya benki, na wao ndo wanaamua leo tukatoe hela kiasi hiki, tununue kipuli hiki kilichoharibika, au turekebishe hiki, au tuongeze urefu wa mradi.
Mm.
Kwa hiyo ni ya kwenda kwao. Sasa hiyo ni kwenye maji.
Mm. Mm.
Kwenye choo, nafikiri umesikia kuna kampeni tumekuwa tukiisema, tunasema nyumba ni choo.
Mhm.
Tunaposema nyumba ni choo, maana yake unavyojenga nyumba yako, nyumba haiwezi kukamilika bila kuwa na choo.
Bila kuwa na choo.
Kwa hiyo choo ni sehemu muhimu ndani ya nyumba. Kwa hiyo kwenye choo sisi tunatoa mafunzo tu kwamba bwana, unatakiwa uwe na choo.
Mm.
Usipokuwa na choo, madhara yake ni moja moja, utapata magonjwa.
Mm.
Ukipata magonjwa utakuwa maskini, kwa sababu utapata muda wa kwenda kujishughulisha na za kimaendeleo.
Kwenye shughuli za kimaendeleo. Mm.
Lakini mbaya zaidi unaweza ukafa.
Ndio.
Wewe unapenda kufa?
Ah, tutakufa wote lakini sipendi kufa.
Ehe. Hutakiwi kufa kwa sababu umekosa choo, kwa sababu magonjwa yanayoletwa na choo ni magonjwa ambayo yanaweza yakazuilika kwa kuwa na choo tu basi, wala huhitaji kupiga chanjo.
Kabisa. Mm.
Unajua magonjwa mengine lazima uende ukapige chanjo, lakini magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya typhoid, magonjwa yanayoletwa kwa kutokuwa na choo, yale hayana chanjo.
Mm. Kapige chanjo, yes. Mm.
Chanjo yake ni rahisi tu, ni kujenga choo na kukitumia sawa sawa.
Mm. Mm.
Ukitoka chooni nawa mikono.
Kuzingatia usafi.
Maana usiponawa mikono unakuwa umebeba ule mzigo ule uacha kule, unakuwa unao kwenye nani, kwenye mikono, unauweka mdomoni.
Mm.
Ukishaleta mdomoni, wale wadudu wanakuletea matatizo.
Mm.
Nikwambie kitu kimoja Karen, ambacho hujui.
Tafadhali.
Unajua gramu moja ya kinyesi inabeba nani, bakteria wa magonjwa kiasi gani?
Eh.
Ni zaidi ya milioni.
Hapana kwa kweli. Oh my goodness.
Gramu moja, ambayo ni kidogo sana. Kwa hiyo ni muhimu tunashawishi wananchi wajenge choo, watumie choo, na ukitoka chooni nawa mikono.
Mm.
Ukiwa na mtoto mchanga, ukitoka kumbadilisha mtoto, Mikono ndio muandalie chakula. Maana kina mama nao wanafikiria kinyesi cha mtoto hakina madhara na chenyewe kina bakteria mamilioni kwa mamilioni.
Cha mtoto hakina madhara.
Kwa hiyo swala la choo ndo msingi hasa wa afya. Magonjwa mengi tunayotibiana kwenye hospitali zetu yanasababishwa na watu kuto kutumia choo au kunawa mikono, ambayo tungeweza kuyapunguza moja kwa moja kwa njia rahisi namna hiyo, na uchumi wetu ukakua kwa kasi. Unajua serikali ya Tanzania inapata hasara kiasi gani kwa watu tu kutokuwa na vyoo?
Tujuze.
Haipungui dola milioni 260 kwa mwaka. Ndio gharama ambayo ukipeleka kwenye hela zetu za Kitanzania
Hazihesabiki.
ni hela nyingi. Lakini hizo hela tuokoe, tuende tukajenge barabara, tukajenge shule, tunaokoa kwa sababu kwa kujenga choo na kutumia choo.
Mm.
Ndio maana nasisitiza leo ni siku ya choo duniani, lakini kazi kubwa tunataka kukumbushana, jamani, kuwa na choo kunapunguza magonjwa, kuwa na choo kunakuletea afya bora, inakufanya ushiriki shughuli za maendeleo.
Mm. Mm.
Tanzania ya viwanda itakwenda vizuri tukiwa wote na afya bora.
Francis, ni kushukuru sana. Wapenzi watazamaji, tumesikia mengi kuhusu umuhimu wa choo, umuhimu wa usafi kwa ujumla. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutazidi kuwa na mjadala huu unaoendelea wa mada yetu ya leo, na Mr. Francis ana mengi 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 zaidi ya kutuelezea. Tafadhali usiende mbali, kaa chonjo kusikia mengi zaidi.
Kwa kweli hali ya maji ilikuwa ni mbaya sana.
Maji ilikuwa tunayapata ni mabondeni mbali sana.
Wakina mama mfano muda wao mwingi walikuwa wanapoteza kufikiria kutafuta maji.
Mavi yanaweza akabimbilika hapo hapo, lakini watu tunateka kwa uhaba wa maji tulikuwa nayo, lakini tulikuwa tunakunywa.
Ukinywa maji yale matumbo tunahala kama nini, tunapishana choo, huyu akitoka anaingia huyu, akipita huyu anaingia huyu.
Mara kwa mara tayari kipindupindu Msolo kilikuwa hakiishi.
Yaani huu mtandao kwa sisi watumia maji tuna faida, maji hayamwagiki ovyo.
Ikiwa kadi yako ina vocha ya hela ulioingiza haijatoka, unachota hata saa 8 za usiku.
Wananchi wanashirikishwa kupitia mikutano kama vile upangaji wa bei za maji. Tukaridhia kabisa kwamba bei ndoo moja ni shilingi 50 na wananchi wakaridhia na wakakubali.
Mteja ili apate maji katika kituo lazima awe na kadi, kwamba unaingiza vocha ndipo kwamba kituo kinasoma kadi ya mteja kwamba kadi hii ina vocha, kwamba itaruhusu maji kufanyaje kutoka, na mavocha zinapatikana kwa mawakala.
Baada ya kufika mradi wa maji, tumeweza kuongeza bustani. Imenisaidia kutotoa hela tena mfukoni kwa ajili ya matumizi ya mboga, na pia tunauza nyingine kwa ajili ya mahitaji ya watoto.
Kwa kweli tunashukuru sana WARIDI kutuletea maji. Sasa hivi tuna amani, maji yapo, usafi muda wote, maji tunakunywa masafi.
Karibuni tena katika kipindi cha Ubalozini Leo. Mada ya leo ni mchango na ushiriki wa serikali ya Marekani katika maendeleo ya sekta ya maji na usafi wa mazingira Tanzania. Ningependa kuwakumbusha kwamba tunapokea maswali au maoni yote kwenye comment section katika ukurasa wetu wa Facebook au Twitter. Niko na mtaalamu Mr. Francis. Oh, tumepata ujumbe kutoka kwa Hamed Mazrui kutoka Zanzibar, Tanzania. Ni je, kwa upande wa Zanzibar bado hamjafikiria kuanzisha miradi ikiwemo hiyo upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama hususan vijijini? Mr. Hamed pala na swali kwako Francis.
Yeah, asante sana Bwana Hamedi kwa kufuatilia kipindi chetu. Kama nilivyosema hapo awali, sisi hatuna mradi moja kwa moja. Mradi huu ni mradi wa serikali ya Tanzania. Alafu serikali ya Tanzania imealika wadau kwenda kushirikiana nao kwenye kutekeleza huu mradi. Kwa hiyo kwa sasa serikali ya Tanzania ilitualika kushirikiana nao kwa upande wa Tanzania bara, lakini tunafurahi kama tutapata mwaliko na upande wa visiwani, tuje huko tuongee umuhimu wa kuwa na choo, umuhimu wa kuwa na maji safi na salama, kwa sababu kama nilivyosema awali, hizi ndo chachu za maendeleo yote duniani. Huwezi kuendelea kama unaumwa, huwezi kuendelea kama huna huduma safi ya maji safi, maji safi na salama.
Mm.
Yeah.
Bwana Hamed, asante sana kwa swali lako na natumai umefurahi jibu ulilopata kutoka kwa Mr. Francis. Tukirudi kwenye maswali kidogo, je, mradi huu wa maji mpaka sasa umegharimu kiasi gani?
Labda nianze na huu mradi niliosema upo kwenye mikoa ya Njombe, Iringa, Morogoro na mkoa wa Pwani.
Mm.
Mradi huu ni wa miaka 5.
Ndio ule wa WDP2.
Hapana, mchango ambao serikali ya Marekani inachanga kwenye serikali ya Tanzania.
Aha.
Huu mradi nilikupa jina unaitwa WARIDI, ni kirefu cha Water Resources Integration Development Initiative.
Waridi. Yes. Waridi. Waridi.
WARIDI inachangia kwenye mradi mama ule wa serikali ya Tanzania.
Mm.
Mradi huu kwa miaka 5 tumeutengea bajeti ya dola za Kimarekani milioni 48.8. Unaweza ukafanya hesabu kidogo ukaona ni shilingi ngapi za Kitanzania, lakini kwa hesabu ya haraka haraka ni mradi ambao haupungui bilioni 130 za Kitanzania.
Mm.
Ni hela nyingi.
Mm.
Kwa nini serikali ya Marekani inaweka hela nyingi kwenye sekta ya maji?
Mm.
Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hiyo ndo chachu ya maendeleo. Watu wenye afya ndo wanaoweza kufanya shughuli za maendeleo. Ndio maana serikali ya Marekani imewekeza hela nyingi sana kwenye eneo hilo, hela ambazo hazipungui bilioni 130 za Kitanzania.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini sio hizo tu, tuna mradi mwingine ambao tumesema tunashirikiana na Coca-Cola.
Mhm.
Ule mradi tunaoshirikiana na Coca-Cola nao ni hela nyingi kidogo, hazipungui milioni mia, hazipungui dola milioni 2 ambazo ukipeleka kwenye hela ya Kitanzania nayo ni hela nyingi kidogo.
Mm. Hela kubwa. Mm.
Sasa kwa mtazamaji wetu anaweza sione haya mabilioni anayosema huyu injinia yanamaanisha nini.
Eh.
Nikupe mfano mradi kama wa Msowero kwa mfano, naupenda sana kwa sababu ni kijiji ambacho kina watu wengi, watu wasiopungua 10,000 walikuwa hawana maji.
Mm.
Sasa mradi mmoja kama ule unaweza kukuta unagharimu pengine milioni 500 za Kitanzania.
Mm.
Sasa kama mradi mmoja ni milioni 500 za Kitanzania, zidisha kwa miradi kama 50 hivi ambayo tunaijenga katika wilaya mbalimbali za nchi.
Mm.
Kwa hiyo unaona ni uwekezaji mkubwa kidogo ambao upo hapo.
Mm.
Pamoja na kwamba serikali ya Marekani inatoa hizo pesa, sio kwamba wananchi wa hayo maeneo wamekaa kimya. Juzi juzi hapa nilikuwa nafanya hesabu kuona wananchi wamechangia kiasi gani kwenye hiyo miradi 16 ya kwanza.
Mm.
Watanzania wenzangu mimi na wewe, unajua wamechangia shilingi ngapi?
Mm. Hapana,
Ni zaidi ya milioni 750 wamechangia, kwa sababu hii inatuambia kwamba wananchi nao wameona umuhimu wa kuwa na huduma ya maji safi, ndio maana unakuta na wenyewe wanachangia.
wananchi wenyewe.
Kwa hiyo unakuta, na tunaposema wanachangia, unakuta wananchi wanakuja wanachimba mtaro kilomita labda 5 ngapi, wanalaza mabomba.
Mhm. Mm.
Gharama hiyo tungempa mkandarasi, tungelipia pesa. Kwa hiyo unakuta ndio wananchi ndio wanachanga kwa mtindo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna sehemu wananchi labda hawachangi ile cash kama cash, lakini nguvu kazi zile ukiziweka kwa pesa ni mchango mkubwa.
Mm. Ni mchango. Mm.
Na ningependa nitumie kipindi chako niwashukuru sana wananchi wa kule Kidabaga, wa huko Msowero, wa kule Kilombero, kuna miradi ya Mwaya Mgudeni wanashiriki, wamechanga pesa nyingi.
Mm.
Na wale wengine ambao tunaendelea nao kama wanatuona, basi wagundue kwamba tunathamini sana mchango wao kwenye sekta ya maji na usafi wa mazingira, na tunapenda kuwathibitishia kwamba ushirika huu unatupa moyo wa kuendelea kufanya nao kazi.
Mm. Kabisa. Tuangalie tena kwa Mr. Hamed amesema ni nani anapaswa kuwapa mwaliko kwa upande wa Zanzibar? Je, asasi za kiraia NGOs zinawezaje kupata fursa kama hii zenye lengo la kusaidia jamii? Mr. Hamed hapa amerudi na swali lingine, swali la mwendelezo la kwanza.
Asante sana Hamed, ni swali zuri. Sehemu kubwa ya mahusiano ya serikali na serikali kwanza yanaanzia pengine na wizara ambayo inasimamia sekta husika. Kwa hiyo kwa Tanzania bara, Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa wakati huo ndo walikuwa ndo kiunganishi kati ya ubalozi pamoja na serikali ya Tanzania.
Mm. Mhm.
Lakini kwenye nafasi chache huwa kuna wakati mwingine tunafanya kazi na taasisi za kiraia. Kwa hiyo taasisi ya kiraia inaweza ikaja na andiko ikaleta hapa kwetu, tukaliangalia, tukaona andiko hilo kwamba linaleta mabadiliko kwenye jamii ambayo wanapendekeza, Bado tunakuwa na mawasiliano ya namna hiyo na kujadiliana na kuona okay, ili andiko ni jema, tunaweza tukashirikiana na hawa, kwa sababu kama tunavyosema, kazi yetu sisi si kutoa pesa, kazi yetu sisi ni kufanya ubia. Wenzetu kwa lugha ya kigeni wanasema partnership. Cha muhimu hapa ni ubia.
Mm.
Ubia ule ndo unaleta sasa hayo mambo ya maendeleo mengine. Tukiwa na ubia hakuna tatizo, Bwana Ahmed, na tungekukaribisha kama utapata nafasi ya kupita hapa ubalozini tukakusikiliza, tukaongea, tukaona mikakati ipi tunaweza tukashirikiana nayo, lakini cha kwanza ni ule ubia. Tukishafanya ubia, mambo mengine yanazungumzika.
Mm. Labda swali moja la mwisho la kumalizia kipindi. Tumeona kwamba wananchi pia huwa wanachangia kifedha. Je, hili pesa zinazotolewa za miradi hazitoshi mpaka wananchi waongezee au kunakuwa kuna maelewano gani hapo mpaka wananchi wanachangia kiasi chao wenyewe kutoka mfukoni mwao?
Ni swali jema, ni swali zuri sana na nafurahi umeliuliza.
Mm.
Nirudi pale pale kwenye mambo ya usafi.
Mm.
Tulisema choo ni sehemu ya nyumba.
Mm, mm.
Unavyojenga nyumba mara nyingi huchangiwi na mtu.
Unajengea mwenyewe. Mhm.
Sasa naamini una choo nyumbani.
Ah, ninavyo kwa kweli. Tena sio kimoja.
Sio kimoja. Kwa hiyo hata lengo ni kwamba tunataka uwe na, sio tena, sio lengo la serikali ya Marekani, naomba niiweke hiyo wazi, wala sio lengo la USAID.
Mm. Mm.
Hili ni sera ya maji ya serikali ya Tanzania, inasisitiza juu ya ushiriki wa wananchi kwenye kutekeleza miradi ya maji. Kwa mfano, serikali ya Marekani, ubalozi wa Marekani upo leo, tutasaidia mradi wa maji labda, kumbuke kijiji gani, labda kule kijiji cha Mgama ambacho mheshimiwa kaimu balozi alienda kuzindua ule mradi mwezi wa 7.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuzindua ule mradi, si tumewakabidhi, umekuwa wa kwao.
Kabisa.
Balozi amerudi hapa ubalozini.
Mm.
Wale wananchi wanatakiwa mradi ukiharibika wawe na hela kidogo ya kufanya matengenezo. Labda wanahitaji kumlipa mlinzi anayewalindia pampu yao isiibiwe, lazima wawe na mfuko wa maji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile hela, lengo la kuchangia sio kwamba hela hazitoshi. Lengo la michango ni mchango ule ni kwamba uweze kusimamia shughuli za uendeshaji. Kuna gharama za uendeshaji baada ya mradi kuisha. Lakini pili, ukitoa kidogo unaona ni wa kwako.
Mm. Kabisa.
Ndio. Ndio maana ukienda miradi yote ile 16 ambayo tumeshamaliza, utakuta mradi umetekelezwa kwa hisani ya watu wa Marekani na wananchi wa kijiji husika.
Unakuwa na ile mm. Mhm.
Kwa hiyo kama ni Mgama utakuta wananchi wa Mgama, halmashauri ya wilaya ya Iringa pamoja na watu wa Marekani.
No. Mm. Mhm. Okay. Tuangalie ni ubia mzuri kwa kweli.
Kwa hiyo huoni kama ni ubia mzuri huo? Yeah.
Oh, Mr. Hamed amesema asanteni sana, kwa pamoja tunaweza kuimarisha jamii zetu na kuzifanya kuwa zenye mabadiliko. Asante sana Mr. Hamed kwa kujiunga nasi na kwa maswali yako mazuri. Tunatumaini kwamba Mr. Francis atawasilisha mapendekezo yako huko kwenye ngazi za juu zaidi. Asante sana Mr. Francis.
Asante sana.
Ningependa tufike mwisho wa kipindi chetu ingawa bado tuna mengi kuzungumzia. Ningependa kuwakumbusha tu kama haufuatilii kurasa zetu za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana at USEmbassyTZ, na pia tovuti yetu ya ubalozi ni tz.usembassy.gov. Wiki hii nimeikumbuka. Asanteni sana kwa kujiunga nasi. Tunapenda kuwakaribisha tena wiki ijayo Jumanne, muda kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7 kamili mchana. Tutakuwa na mada nyingine nzuri na moto moto. Karibuni sana na mchana mwema.
All right, don't.